Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI Dr. Peter Kisenge amesema taasisi hiyo imedhamiria kuimarisha mkoa wa Arusha katika swala zima la huduma za afya, hasa matibabu ya moyo. Amesema Arusha ni mkoa muhimu sana kiutalii na watalii wengi hufika hapa. Hivyo taasisi yake imejipanga kusaidia kuboresha huduma za afya katika hospitali za mkoa huo ikiwemo hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center Seliani ya mjini.
Sababu ya pili ya sisi kuja hapa ni tunaanza sasa kuimarisha mkoa wa Arusha, kwa sababu mkoa wa Arusha ni mkoa wa utalii na watalii lazima waangaliwe afya zao. Usalama wa afya ni muhimu sana katika kujenga utalii. Kwa hiyo taasisi ya moyo kama mnavyofahamu ni taasisi bora Afrika Mashariki na Kati kwa kufanya vizuri katika matibabu ya moyo, na ni moja ya taasisi kubwa Afrika ambayo ina uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo tunataka tutoe elimu kwa hospitali zetu hizi za hospitali ya Mount Meru, lakini na hii ya Seliani, kwa sababu hospitali ya Seliani ukiangalia majengo yake na muundo wake una mazingira mazuri, vifaa vizuri. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumeona tuichukue jambo hili kuhakikisha hii hospitali inaimarishwa ili kuanza kujiandaa na mashindano ya African. Kama unavyofahamu, Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa hela za uwanja ambao utajengwa hapa Arusha na utaitwa uwanja wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi kama Jakaya tumeshaanza kufanya maandalizi ya mashindano ya African kwa kuhakikisha tunatengeneza miundombinu, lakini kuwafundisha madaktari kwa ajili ya kuwahudumia hapo tutakapopata wachezaji wengi na watu wengi wanaokuja kuangalia mpira mwaka 2027. Kwa hiyo hii ni taratibu ya taasisi, itakuwa inakuja hapa mara kwa mara kwenye hospitali ya Seliani, na tutakuwa tunaendelea na wenzetu hawa Seliani, na labda hapo baadaye inaweza ikawa ni moja ya tawi la Jakaya Kikwete kama tukiendelea kukubaliana nao.
Wajuzi wa mambo katika nyanja za afya wanaamini kuwa iwapo JKCI itatimiza hazma yake ya kuziboresha na kuzitumia hospitali za mkoa wa Arusha na hasa Arusha Lutheran Medical Center Seliani ya mjini, basi huo utakuwa mwanzo wa kukuza swala zima la utalii tiba, yani medical tourism.
Informative TV, we believe in knowledge.